Okay, mpenzi mtazamaji, ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi ambao unakuta wako vizuri kwa Mungu, kadiri siku zinavyokwenda, wanapoingia kwenye mahusiano yao na Mungu yanaporomoka, wanarudi kuwa watu wasiokuwa wacha Mungu. Leo tunaangalia jambo la muhimu sana. Kwa nini waumini wengi wanaoa watu ama wanaolewa na watu wasiokuwa sahihi? Ni nini sababu ambayo inafanya watu wanaomwamini Mungu, wacha Mungu, wanaoa ama kuolewa na watu wasiokuwa sahihi? Ni mpango dhahiri wa shetani kuwaunganisha watu wenye kusudi tofauti la kiroho, wenye maisha yenye mitazamo tofauti kuhusu Mungu, ili mmoja hasa aliye upande wa Mungu apotee. Kwa hiyo anaunganisha ili apotee. Kwa hiyo kinachofanyika ni kitu kimoja, ni chepesi sana. Sisi ni binadamu. Shetani amesoma saikolojia ya binadamu kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 6,000 ama karibia miaka 6,000. Anajua udhaifu wetu, lakini anajua, ameyafuatilia maisha yako tangu ulipozaliwa. Anajua ni vitu gani unapendelea, ni vitu gani hupendi. Anajua ni vitu gani vinaweza kushika usikivu wako na ni vitu gani haviwezi kushika usikivu wako. Lakini ujue na Mungu yuko upande wako na anajua ni yapi atakayokusaidia. Changamoto ni kwamba sisi tuna asili mbili. Unapompokea Yesu unakuwa na asili mbili, unakuwa na asili ya Mungu ndani yako, lakini bado una asili ya dhambi. Sasa kinachotokea ni kwamba shetani anakuletea mtu ambaye anafiti kwa asilimia kubwa vitu vyako vya kimwili. Na wewe unapoacha kuwa mtu wa maombi na kumtegemea Mungu, vile vitu vinakuwa na nguvu kubwa zaidi kwako, kwa sababu vingine vinaendana na miemko na vingine ni vya kimwili tu, hata havina mambo ya kiroho. Lakini akijua hivi vya kiroho vinaweza kukuvuta pia, anaweza kuviigiza ili mradi akubane kwenye kona ambaye anajua ni rahisi wewe kuingia. Ukimwangalia Samsoni, kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 13, ukiangalia yule wa kwanza aliyemuoa, ambapo wazazi wake walimzuia, lakini alisema huyu amenipendeza, lakini bado mambo yaliharibika, akaingia kwenye bifu na Wafilisti. Lakini mpaka anakuja kwenda kwa mtu wa mwisho ambaye alimaliza maisha yake kwa namna ambayo haikuwa vema, Delila, alimpendeza akaenda. Kwa shetani anaunganisha, na anapounganisha, sababu ya kuunganisha ni nini? Kwa nini anaunganisha watu wawili? Ni kwamba huyu mmoja ambaye ni wa kiroho, nuru ya Mungu ni kubwa kwake, nguvu za Mungu ni kubwa kwake, anaharibu ufalme wa shetani kwa kuwepo kwake, kwa kuwa na Mungu anaharibu ufalme wa shetani. Na huenda shetani amejaribu njia nyingine zote, anaona huyu mtu yuko makini, kwa hili kumwangamiza nimletee mtu ambaye atashikamana naye, na kisha shikamana naye atatafuta upatanifu, na katika kutafuta upatanifu atashusha viwango vyake vya imani na hata kutoboa siri zake za kiroho na kupunguza mahusiano yake na Mungu na kufanya mahusiano na huyu ambaye ni wa kwangu, na kupitia huyu ambaye ni wa kwangu nitarusha mishale yangu milaini lakini mikali ambayo itaweza kuathiri nguvu zake za kiroho. Kwa shetani anafanya bidii sana. Wewe fanya kitu fulani, yani usifanye utafiti katika hili kwa maana ya wewe kujaribu, lakini angalia yani ukiwa unamcha Mungu ni rahisi kumpata mtu asiye mcha Mungu, ni rahisi, ugumu wake ni mdogo sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani atawaunganisha, hatakuwekea vikwazo, atakupa support kubwa, ila Mungu atakuwekea vikwazo, ila kwa sababu ya ugumu wa akili yako utaviruka vya Mungu ili ufate urahisi aliyokuwekea shetani. Kwa ndugu yangu, nikutie moyo ya kwamba kijana, nazungumza na vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, Kike na wa kiume wanaoamua kumtumikia Mungu, wamekuwa active kwenye kazi ya Mungu, kwenye kufanya uinjilisti, kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye utumishi mbalimbali unaoleta faida kwa Mungu na kwenye jamii ya waaminio. Wanapoamua kutafuta wenzi wa maisha, ni muhimu kuwa na maombi mengi zaidi kuliko kawaida. Mtumikie Mungu kwa sababu shetani yuko kazini. Niende kwenye kipengele fulani ambacho cha kusaidia, ambacho sikukizungumza vema, yani sikukielezea kwa nafasi hii ili uweze kuelewa. Kinachotokea shetani anapounganisha hawa watu wakaingia kwenye ndoa, hatua inayofuata wameingia kwenye agano. Na shetani anajua Mungu anaheshimu agano. Mmeingia kwenye agano la ndoa na mmeshaungana, mmekuwa mwili mmoja. Okay, kinachotokea ni kitu kimoja. Kinachotokea ni kwamba kwa kuwa mmeungana, mmeingia kwenye agano na asiyeamini, mnaanza kutembea njia moja. Na Biblia imesema wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Mnatafuta upatanifu. Unapotafuta upatanifu, kinachotokea ni kwamba unagundua wewe unapotea. Elewa, unagundua unapotea kwa sababu wewe sio asili ya giza. Wewe ni asili ya nuru. Hii asili yako haipotei kwa sababu umeingia kwenye ndoa. Inabaki kuwepo, ila sasa ni kazi kupambana, ama inaweza ikapotea kabisa. Kinachotokea, hii asili yako unagundua. Unapogundua asili yako inapingana na asili ya mwenzi wako. Yeye ana njia za giza, wewe una njia za nuru. Yeye anapenda dunia, wewe unampenda Mungu. Anaupendezesha, anataka mambo ya kimwili, wewe unataka mambo ya kiroho. Kinachotokea ni kwamba usipogundua mtego, una panic. Unapo panic, unaanza kukosa imani kwa Mungu kwa kutafuta kushindana vita yako na mwenzi wako kimwili, wakati ni vita ya kiroho. Kimwili maana yake unaanza kuchukia, unaanza kuwa na uchungu, unaanza kuwa na mambo mengi yasiyofaa na kuhisi umepotea na kuona huyu katumwa na shetani. Kwa maana hiyo anakuwa anamuona kama shetani mwingine, unamuona kama muasi. Wewe unachokifanya, unaamua kukaribisha giza kwenye maisha yako. Na iko hivi, unapooana na mtu asiyeamini, uwe mwanamke uwe mwanaume, unakaribisha giza kwenye maisha yako. Biblia imeshasema amchukie ndugu yake yuko gizani. Kwa kinachotokea, principle ya kwanza, unataka kuruka. Unapotaka kuruka kutoka kwenye hiyo hali ya kwamba huyu amenipoteza mahusiano yangu na Mungu, unaanza kupambana, unaanza kuchukia, unaanza kukasirika. Unachofanya unaharibu badala ya kutengeneza. Unaanza kufikiria labda ningemuoa fulani, haya ningeolewa na fulani, labda ingekuwa hivi, labda ingekuwa hivi. Kwa kinachotokea ni kwamba imani yako kwa Mungu inakufa, unaanza kuishusha. Na kinachotokea sasa ni kwamba unapoteza nguvu zako za kiroho za kupambana na shetani, kwa sababu unaanza kufocus zaidi kwenye mambo yako wewe na kuyapambania. Unaweka Mungu, mambo ya Mungu pembeni, unaanza kupambania mambo yako. Na hapo kuna vingi shetani ataanza kuviingiza, ataanza kuingiza ugomvi, ataanza kuingiza kukosekana kwa maelewano, ataanza kuingiza kukosekana kwa uaminifu, anaanza kuingiza vitu vingi ili mradi akuvunje ufike hatua ambako unasema mimi ya mambo ya Mungu sitaki. Mungu ameniacha ninateseka hivi. Mungu ameniacha inakuwa hivi. Mungu ameniacha inakuwa hivi. Kwa hiyo ujue ya kwamba shetani anapambana kila wakati kuwaunganisha wanaoamini na wasioamini kwa kusudi la kuwapoteza wanaoamini. Na imekuwa hivyo mara nyingi. Sasa unahitajika kuwa makini. Na ikiwa uliingia ukavunja sheria ya Mungu, ukaingia kwenye ndoa na asiyeamini, dumu katika kuomba. Nadhani hiyo inaweza ikawa somo jingine. Lakini hapa ni lengo la somo la leo lilikuwa ni kwa nini shetani anawaunganisha au anawasukuma, ama kwa nini waumini wanaoa watu wasioamini. Kwa hiyo nikutie moyo kama kijana, jitahidi sana. Ikiwa imani yako inakwambia tafadhali, Huyu mtu amwamini Yesu, haenendi katika njia za Mungu, sio wa Mungu. Ama umeomba na Roho Mtakatifu anakusukuma kwamba hapa hapana, pamoja na kushika Biblia na kushika lesoni na kushika miongozo na kushika vitabu vya kiroho na kusali na kuwahi kanisani, lakini Roho anakushuhudia hapana. Usilazimishe kwa sababu kuna vigezo fulani anavyo unavitaka. Subiria, Mungu atakuletea. Kuwa na maombi zaidi. Usitumie njia zako, tumia njia za nani? Za Mungu. Mungu ni mwenye rehema, atakusaidia. Anajua unachokihitaji na anajua kinachokusukuma ukihitaji. Ikiwa ni mtazamo wa kijinga, atakubadilishia. Ikiwa ni mtazamo ulio sahihi, ila yule mtu bado, basi atakuletea kwa wakati wake. Usikate tamaa na kurukia katika usafiri ambao mle ndani vyombo vitapasuka vyote na kufanya maisha yako kutokuwa ya amani bali ya uchungu, kwa sababu tu ulishindwa kusubiri, ulishindwa kumtii Mungu, ukatii matakwa yako na kutaka watu wasiendelee kusema vibaya. Chagua uzima wa milele kwanza. Mtu ambaye mtaomba pamoja, mtasali pamoja, mtamtii Mungu pamoja, mtamtumikia Mungu pamoja. Lakini si hivyo tu, mtakwenda mbinguni pamoja. Watoto wenu watamwona Mungu kwenu. Asante. Ikiwa video hii kuna jambo natamani lingejaziliziwa zaidi, basi andika kwenye comment. Ikiwa kuna swali andika kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki, ili nao wasije kudumbukia katika shimo ambalo watatamani kutoka na hawatotoka kwa sababu wameshavuka mstari wa kutoka. Siku njema.